Ni ukweli kabisa ya kwamba kulikuwa na njama ya kumwimpeach Rais Uhuru Kenyatta, kwa sababu walikuwa na watu wengi pale, walikuwa na wabunge wengi ndani ya bunge la Senate, na kwa sababu Senate ndio bunge lenye mamlaka ya kuweza kumwachisha kazi rais, ilikuwa hiyo ni njama imepangwa, lakini na watu wa Jubilee, na ndani ya Jubilee yenyewe walikuwa tayari wao ni wengi, wanaweza kumwimpeach rais, lakini kwa sababu baba naye aliona na akasema ya kwamba haitowezekana kumuondoa Uhuru kwenye. Kwa hiyo ikakuja handshake, na baadaye mambo akiwa wabunge sisi tukaambiwa sasa ni lazima tuwaone ya kwamba mambo kama hayo ya kumwimpeach Rais Uhuru Kenyatta hayatakuweko, na ndiyo sababu kila walipokuwa wakijaribu njama hiyo haikuweza kufaulu, kwa sababu wale wote waliokuwa ni wabunge wa ODM tuliweza kushikana na wale wabunge kidogo wa ndani ya Jubilee na kuweza kuona kwamba Uhuru Kenyatta hakuwa impeached. Na kama ni jambo la kumwachisha kazi rais, ni jambo la hatari, ni jambo ambalo unaweza kuweka nchi katika hali ya shida, ya kwa sababu watu waende katika uchaguzi. Na tukasema haitowezekana kwa sababu hamtamuondoa Uhuru, alichaguliwa kisawasawa, aende akae afanye kazi mpaka mwisho. Hivi sasa wakaanza matusi, wanaanza kumtusi rais, wanamwambia rais namna hii namna ile, lakini sisi tunasema ikiwa rais amedecide ya kwamba atamsupport Baba Raila Amolo Odinga katika azma yake ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hiyo ni haki yake kama Mkenya. Maanake Uhuru ako na kitambulisho, ako na kura kama ile ambayo uko nayo, kura yake moja, na ushawishi wake ndani ya Kenya, kila mtu ana haja ya kusikia anasema tunaenda namna gani. Lakini nataka kuambia ndugu zangu wa Magarini ya kwamba dalili zote zinaonekana hivi sasa ya kwamba rais atakayekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya tarehe 9 mwezi wa 8 si mwingine bali ni Baba Raila Amolo Odinga.
Kwa nini ameunda chama halafu amempeleka Raila tena kwamba rais wetu ni Raila? Iyari kafaha unamriko chama cha kwako findakalazejo. Halafu anajibandika cheo kwamba yeye ni regional coordinator wa Azimio. Nataka nikwambie Kingi, kiti cha ugavana ni chako, muda ukiisha nenda kapumzike. Lakini kwamba we ni regional coordinator, hakuna cheo kama hicho kwa Azimio. Na kama ni demand, nenda ukadimandi kwa Jubilee, manake wewe ulisaini mkataba na Jubilee, sio ODM. Ukamdanganya George Kithi. George Kithi ametafuta kiti cha seneta miaka yote, bado siku kidogo ukamdanganya aje agombanie ugavana. Ikiwa aligombania useneta miaka hiyo yote, leo hii bado deti ya uchaguzi amebadilika tayari, anataka ugavana. Si ajabu ikifika mwezi wa 6 akasema anataka upresident ama akasema anataka women rep. Joana maana ye chama cha ODM kitafanya mchujo ambao wa huru na haki tarehe 4 mwezi ujao. Kwa hivyo aspirants wote muhakikishe kwamba mulisajili members na mchujo utakuwa wa haki. Safari hii tunataka kuonesha miujiza. Wengi walikuwa wanasema ODM ni chama ambacho hakina sheria, maanake atashinda huyu apatiwe tikiti huyu. Lakini wale waliokuwa wanatuharibia chama, wa kwanza ni Amason Jeffah Kingi, na Mwenyezi Mungu akampeleka kwa chama chake. Mwingine alikuwa anatuharibia chama ni Aisha Jumwa Karisa Katana, naye akaenda wapi? UDA. Kwa hivyo ODM imebaki kuwa safi chini ya Raila Amolo Odinga. Hivyo basi usiwe na wasiwasi ndugu yangu, ingia kwa ODM na upiganie kiti, na kama una watu tutakuona tarehe 4, kama huna watu tutaona tarehe 4. Ila tu nataka niwaambie kwamba hapa tumeambiwa mambo mengi na Amason Jeffah Kingi. Kama kweli angekuwa na huruma na watu wa Pwani, Aliyeanzisha mjadala wa kuwa na chama cha Pwani ni huyu Mung'aro huyu. Akaita viongozi wote, wakaita Dabaso Declaration. Wa kwanza aliyepinga ni huyo huyo Kingi. Yaani haamini kitu mpaka aje nacho yeye ndio kio kinafaa. Kalawere ni chama cha Pwani, yo kadwasili ya hiko, yo shirikisho ya hiko. Lakini wale anashonaka vina maana mpaka aje nacho hii. Na si kwamba ana huruma na watu wa Pwani, bali anajitengezea bargaining power aweze kupata kazi kule kwa serikali baada ya hatamu yake imeisha. Ndiyo maana anakuja hapa yeye mwenyewe. Kama si Raila angepata ubunge hapa yule. Wapewa ubunge wa kwanza, akapata uwaziri mara mbili, waziri wa fisheries.
Kuna watu wanaozunguka wakisema Ali Kombe ni project ya Kingi ili awatatize wale wengine kisha muachie Michael aende. Bado anajiita regional coordinator wa Azimio Pwani. Hakuna cheo kama hicho, na wala hawezi kuwa regional coordinator wa Azimio Pwani, maana yeye yuko ndani ya coalition ya Jubilee na kipaa chake. Atakuwaje yeye ni kiongozi wa Azimio? Hawezi. Miaka 15 ndani ya ODM hatukuweza kupata faida. Kisha kijana wetu yule yule anatuletea paa la nyasi, akiwa yeye mwenyewe analala gorofani Nyali kule, na hakuna siku hata moja katika hiyo miaka 15 ameweza kulala kule nyumbani Kamale.
Kwa hivyo tutahakikisha tumejaribu kuleta viwanda ili tujaribu wa vijana wengi zaidi wapate kazi hapa Magarini na Kilifi County kwa jumla. La muhimu ni nyinyi muhakikishe tarehe 9 mwezi wa 8, wakati ikipigwa kura mnajitokeza kwa wingi, na ukipiga kura huondoki mpaka ihesabiwe, si ndio? Si mnajua 2017 waliiba sana. Lakini mwaka huu haitapotea. Kura yote ya Mung'aro lazima ihesabiwe mwaka huu. Ni sawa sawa? Kwa hivyo mimi nataka kuambia kwamba ndugu zangu wa Magarini kwamba tuko pamoja, mimi ni mtoto wenu, ni ndugu yenu, na tutahakikisha kwamba tumefanya kazi kwa roho yetu yote kusaidia watu wetu. Maana hiyo ndio muhimu ya kuchaguliwa kama kiongozi wetu sote.